Well conversant with all the facts that are involved in this matter.
Na anaashiria kwamba dhahiri shahiri anajua ya matukio yote katika madai haya.
Your Honor, this matter involves investigation into alleged cases of intent to defraud, contrary to Section 348 of the Penal Code, stealing, contrary to Section 268(1) as read with 275 of the Penal Code, conspiracy to defraud, contrary to Section 317 of the Penal Code, identity theft, contrary to Section 29 of the Computer Misuse and Cyber Crime Act, number 5 20.
Na katika madai haya afisa huyu basi anaweza kuchunguza madai mengi. Mojawapo basi ni madai ya kuweza kuiba kinyume na sheria. Pia ya pili ni kuweza kushirikiana kutekeleza uhalifu, na pia ile wizi ama kutumia vibaya kompyuta.
That is among other cases by Gigiri Police Station OB 15 of the 24th day of May 2023.
Pamoja basi na kesi zingine ama madai mengine iliweza kusajiliwa katika OB.
Theft, among other cyber-related crimes, Your Honor.
Kulingana na kiapo na maelezo yake, anasema kwamba nyinyi ni walaghai mlio katika maeneo ya Kipchimchim na ambao waliweza kulaghai Wakenya pamoja pia na wale watu wengine wa nchi za nje,
Your Honor, the syndicate forms a part of a larger group that was involved in the defrauding of 4.8 million from the ambassador of the Kingdom of Belgium, Ambassador Jerome Rooks, where some of the accomplices have already been present to court before Honorable Onyina via criminal court number E412 of 2023, where I am also the lead investigator, Your Honor.
na ambapo basi ni matukio yaliweza kuendelea kwa muda, yaliweza kusagaa humu nchini pamoja na nchi za ng'ambo, na pia ni matukio ambayo yaliweza kulaghai ambassador wa nchi ya Belgium ambaye ni Jerome Brooks, jumla ya shilingi milioni 4.8 pesa za humu nchini.
Your Honor, for the past 5 months, the respondents have been on the run and have always shifted from one town to another, with initial place being in Nairobi, but later they moved to Mombasa, from Mombasa to Bomet, and lastly to Kericho town, within Kericho County, where the endgame was manifested.
Anaashiria kwamba kwa miezi 5 iliyopita ilikuwa ni mchezo wa kuweza kuondoka kutoka mahali moja hadi pahali pengine ili kuweza kukwepa sheria ama kukamatwa, na waliweza kutoka Nairobi hadi Mombasa na kurudi Bomet, na mara ya mwisho basi mlikuwa pale Kericho, na ambapo basi mliweza kutiwa mbaroni pale,
Your Honor, being part of this larger syndicate, they have vested their energy in defrauding senior Kenyan and foreign citizens who are pensioners and who are enjoying their retirement.
na ambapo wakati wa matukio haya mliweza kulaghai wale raia pamoja na wale wengine wa nchi za ng'ambo pesa zao.
Your Honor, in regards to this, Section 5 of the Pension Act stipulates that pension is a right to any civil servant. And to that fact, Your Honor, it is our role as the criminal judicial system to always preserve the rights of these senior citizen of the Republic of Kenya.
Inaashiria kwamba ni wajibu wao kama kitengo cha upelelezi kuweza kuwazuia katika kuweza kulaghai raia wa Kenya pamoja na wengine wa nchi za ng'ambo kuweza kulaghaiwa pesa zao.
Your Honor, the wide range of fraudsters has a root in various departments, and particular to the respondent, the department in the Ministry of Health, the mobile provider Safaricom, as well as various banking institutions within the Republic of Kenya, as I have annexed a copy of these platforms from these various institutions.
Pia katika ibara ya 6 anaweza kuashiria kwamba ulaghai huu uliweza kuzagaa katika wizara tofauti za humu nchini, Wizara ya Afya pamoja na kampuni ya Safaricom, pamoja pia na matawi mengi ya benki za humu nchini.
Your Honor, the investigation to the new matter is yet to be complete,
Na anaashiria kwamba hawajaweza kukamilisha uchunguzi huo kulingana na madai haya.
owing to the fact that there are over 15 victims who are yet to record their statement. And these victims, Your Honor, are the senior citizens who are based on within different parts of the country, Your Honor.
Na anasema basi kwa sababu ya hiyo kuna jumla ya waathiriwa 15 ambao hawajaweza kuandikisha taarifa zao na ambapo wanapatikana katika maeneo mbalimbali za humu nchini.
At the same time, Your Honor, the respondents' mobile phones, which forms part of few mobile phones that are involved in this heinous act, have been today been submitted to DC Headquarters Cybercrime Unit for further analysis, and it is for thus we request this honorable court to humbly grant us time so that we can have those reports on time, Your Honor.
Ya pili, kulingana na ombi lao, basi anasema kwamba baadhi ya simu zenyu za mkononi iliweza kupelekwa siku ya leo hadi maabara kuu ya serikali katika makao makuu ya upelelezi ili kuweza kufanyia uchunguzi zaidi, na hivyo basi wanaweza kuomba siku hizo.
Your Honor, the applicant, through me, we are yet to recover other mobile phones that were used during this heinous act, and we believe that these mobile phones have been left in their partial residences within Mombasa County, Kericho County, Bomet County, and as well as Nairobi County. And it is thus for this reason that we will need to travel all the way within these counties to try and recover all those mobile phones, Your Honor.
Na mchunguzi wa kesi basi anasema bado hawajaweza kupata simu zote za mkononi.
Indicated their willingness to lead to the arrest of these accomplices, which I believe will be defeated should the respondent be released at this moment, Your Honor.
Pia mpelelezi mkuu anaashiria kwamba kuna watu wengine ama kundi lingine ambalo halijapatikana bado, na akaashiria kwamba mna nia ya kuweza kuwasaidia ili kuweza kuwasaka wale wengine ambao hawajaweza kupatikana hadi kwa sasa.
At the same time, Your Honor, the respondents have more than 5 mobile numbers from which are registered with different identities, and they are usually offline. In that regard, Your Honor, it will prove so futile for the investigating officers to try to get hold of these respondents in case they are needed before any honorable court, Your Honor.
Afisa pia anasema ya kwamba mna simu zaidi ya 5, simu ya mkononi, na ambayo kwa mara nyingi inakuwa inazimwa, na hivyo basi simu hizo pia ilikuwa imesajiliwa katika majina tofauti, na hivyo basi ni vigumu sana kuweza kuwapata. Hivyo basi wanaomba pia hizo siku ili waweze kufanya pia uchunguzi huo kwa hizo simu ambazo wanaamini ya kwamba zimezimwa.
Your Honor, this application prays for custody orders pending conclusion of the investigation, as well as Consultation with the Office of the Director of Public Prosecution for the preferred charges, Your Honor.
Na hivyo basi anasema kwamba ni muhimu waweze kupewa muda zaidi ili muweze mzuiliwe ili waweze kuwasiliana ama kupata maagizo kutoka kwa afisi ya DPP kuhusu madai haya.
And Your Honor, it is for that reason that I believe that it is fair and just for this Honorable Court to grant.
Wewe ungependa kusema nini?
Ninaomba koti wasikie vile niliwasaidia kwa sasa.
I hope you are aware about what she said, the first respondent, about a child.
Yes, ma'am. Not really, Your Honor. They never discussed.
Considered the application by the investigating officer
Koti basi imeweza kutilia maanani ombi lililowekwa na mchunguzi wa kesi ambaye ni Inspector Lawrence Irungu
who seeks the custody of the respondents for a period of 10 days
ya kuweza kuwazuilia jumla ya siku 10
to enable him conclude investigations.
ili wasaidie waweze kukamilisha uchunguzi wao.
He indicates that the respondents have been involved in multiple offenses and the remaining investigations may involve him traveling to Mombasa, Bomet, and Kericho counties.
Na anaashiria kwamba niliweza kushiriki katika matukio hayo, na hivyo basi wale waliweza kukamilisha uchunguzi wangefaa ama wangependa pia kuweza kusafiri hadi kwenye jimbo la Nairobi, Kericho pamoja na Bomet
In the residences where the respondents are said to have been hiding,
na pia makao yenu ambayo mliweza kuweza kujificha hapo awali,
specifically to try and recover some mobile phones, which are the gadgets which were being used in commission of the crime being investigated.
na madhumuni pia ya kuweza kufanya upekuzi kwenye makao yenu ni kuweza kutafuta simu za mkononi ambazo ziliweza kutumika katika matukio hayo.
The investigating officer has stated that the respondents have been on the run for a period of over 5 months
Na mchunguzi pia aliweza kuashiria katika koti ya kwamba mliweza kujificha jumla ya miezi 5 iliyopita,
and that they have been using proxy names and mobile phone numbers, and therefore they are a flight risk.
na mlikuwa mnaweza kutumia majina tofauti pamoja na simu za mkononi ama nambari tofauti,
The respondents did not respond to this particular issue, which in my view is the gist of the application, whether the respondents are a flight risk or not.
na mkuweza kujibu ama kutoa majibu yote katika masuala haya ama katika maelezo haya ya mchunguzi wa kesi.
I have considered the application. I find that the application has merit. If the respondents have been on the run, as they stated, there is a high possibility that if released on bond, they may escape.
Na hivyo basi mahakama imeweza kutilia maanani maelezo ya mchunguzi wa kesi, na mahakama pia imeweza kuona kwamba mliweza kupotea kwa jumla hizo ya miezi 5, na hivyo basi mahakama pia inaamini kwamba mngepewa dhamana Mtaweza ama kuna ile mtaweza kutoroka katika kesi hii.
So in the circumstances, I will allow the application by the investigating officer for a period of 7 working days, custodial orders, pending conclusion of the investigations.
Na hivyo basi mahakama imeweza kubali ombi la upande wa upelelezi, lakini wameweza kujaliwa jumla ya siku 7 ili kuweza kufanya na kukamilisha uchunguzi wao.
The first respondent has indicated that she's a lactating mother,
Na mshukiwa wa kwanza uliweza kuashiria kwamba una mtoto mchanga,
but the investigating officer has indicated that she did not bring this to their attention at the time of arrest.
lakini mchunguzi wa kesi anaashiria kwamba wakati wa kutia mbaroni kwenu hukuweza kueleza mchunguzi wa kesi kuhusu mtoto mdogo.
So I'll direct, therefore, that the probation officer do establish this fact, and if she is found to be lactating as stated, then she will be placed in a facility where she will be placed in custody where facilities are available where she can take care of the child.
Na hivyo basi mahakama pia imeweza kutoa agizo, imeweza kuagiza afisa kuchunguza mienendo kutoka kwa afisa probation ili kuweza kuchunguza madai hayo.
But
Na iwapo basi ni ukweli una mtoto mchanga, pia afisa huyo wa kuchunguza mienendo ataweza kushughulikia.
should that information be found not to be true, then appropriate action.
Na iwapo basi madai hayo ama maelezo hayo itapatikana ya kwamba si ukweli, pia utaweza kuchukuliwa hatua kali katika mahakama hii.
So the respondents will be remanded for 7 days at, you said which police station?
Gigiri Police Station, Your Honor.
Gigiri.
Kwa hivyo mtazuiliwa kwa
You said Gigiri.
Gigiri.
jumla ya siku 7 katika kituo cha polisi pale Gigiri.
Do you have a facility for that? Then we'll give appropriate orders. So I can see Mr. Macharia.
Yes, Your Honor.
I don't know how
If you are going to concentrate on that part alone, yes, we can bring the report tomorrow about.
just that part, yes. Yeah. So we will mention the matter, then actually we'll do it virtually. We'll mention the matter tomorrow and then we'll give directions.
Kwa hivyo tutahitaji kesi hapo kesho, afisa mchunguzi
But in the meantime, you'll be remanded at Gigiri Police Station.
kuweza kuhoji na kuchunguza madai hayo, lakini mtazuiliwa katika kituo cha polisi pale Gigiri.
Elvis Ouma.